Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mpenzi mtazamaji wa Manazil Online TV, mbele yenu ni mwandishi wa habari kwa majina ni Ustaz Abubakar Juma Musa. Leo tupo katika ofisi za Bilali Muslim. Hapa tuna viti vya baskeli za walemavu. Baskeli hizi zinahesabika zikiwa ni baskeli 15. Kiti kimoja hiki unavyokiona kina thamani ya gharama ya shilingi 750,000. Leo ndugu zetu wa Bilali Muslim wanaenda kutoa swadaka kwa walemavu kutoka sehemu mbalimbali Bariadi, Simiyu pamoja na Ukerewe, lakini pasina kusahau mkoa wetu wa Mwanza. Hawa ndugu zetu wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana katika mkoa wetu wa Mwanza, hususan katika kusaidia watu mbalimbali wakiwemo mayatima, wajane, maskini pamoja na watu wenye ulemavu. Lakini leo wamechukua fursa hii kutoa swadaka hii ya viti hivi vya baskeli ambao kiti kimoja kina thamani ya gharama ya shilingi 750,000. Wanaenda kutoa swadaka bure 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 kama kuwasaidia ndugu zetu walemavu kutoka mikoa tofauti tofauti, lakini pasina kusahau katika mkoa wa Mwanza. Usipitwe na matukio haya, yatakuwa mubashara kupitia channel Manazil Online TV. Lakini hakikisha una subscribe, kucomment pamoja na kulike. Utakuwa mtu wa kwanza kupata matukio yote ambayo tutakao tukiarusha katika YouTube channel inayofahamika katika jina la Manazil Online TV. Tunakukumbusha usubscribe, comment pamoja na kushare ili uwe mtu wa kwanza kuendelea kupata matukio mbalimbali ya kijamii pamoja na dini katika mkoa wetu wa Mwanza. Wabillahi taufik.
Mpenzi mtazamaji wa Manazil TV, leo tena tuko sehemu nyingine tena hapa hapa tunaendelea na mashuhuda ambao wanaenda kupata viti au maarufu kama baiskeli za kuweza kumsaidia mtu ambaye hawezi kutembea kabisa. Jina langu naitwa Daudi Balampama. Moja kwa moja tuna mzazi hapa ambaye amemleta mtoto aweze kupata baiskeli. Tutaona furaha yake na atatueleza anatoka wapi. Mzee za saizi.
Salama.
Jina lako unaitwa nani?
Kwa majina ninaitwa Tumaini Deonatus Napondo, natokea Ukerewe, mkoa wa Mwanza.
Ukerewe. Umetoka Ukerewe, mkoa wa Mwanza. Mpenzi mtazamaji, kutoka hapa Mwanza kwenda Ukerewe ni kama masaa 4 hivi. Lakini leo amekuja Bilali Muslim. Kuna kitu amefuata. Hebu tuambie taarifa hizo umezipataje kwamba kuna viti vinagawiwa au baiskeli za kuweza kumsaidia?
Taarifa hizi nimezipata kwa wenzangu ambao tayari wameshawahi kufika hapa, wamewahi kutuelezea kwamba kuna baiskeli zinagawa kwenye shirika moja linaloitwa The Desk Chair Foundation, inapatikana hapo Mwanza.
Aha, mwanao tunamuona ni mlemavu wa miguu kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 15.
Alizaliwa hivi au alipata shida akiwa ukubwani?
Alizaliwa yuko hivi.
Kwa sasa ana umri wa miaka 15.
Kwa sasa hivi ana umri wa miaka 16.
Aha, kwa hiyo miaka 15 mtoto akiwa hawezi kutembea, lakini leo anaenda kupata baskeli ya thamani ya 700,000. Unajisikiaje kama mzazi kuona mwanao sasa hivi anaweza kuwa anaenda sehemu mwenyewe?
Kwangu mimi najisikia furaha kwa sababu kijana wangu alikuwa anateseka sana kufika shuleni, alikuwa akipigwa sana na mvua. Kwa hiyo kwangu mimi nimefarijika sana, jambo hili ni zuri na zidi kusema ya kwamba hili shirika lizidi kwenda kutufadhili sisi watu wenye ulemavu ambao pia tuna changamoto sana za maisha.
Aha, okay. Unawaambiaje sasa watazamaji? Kuna watu wengi huwa hawaamini kwamba kuna shirika ambalo linaweza likatoa misaada, ujanja umekuwa mwingi, lakini hawa Bilali Muslim hawanaga ujanja ujanja, wamenyoka. Unawaambiaje huko wengine wenye watoto kama?
Mimi nawaambia waamini kwamba shirika hili ni la kweli na lipo kwa minajili ya kwetu watu wenye ulemavu na linasaidia, ni kweli kabisa linasaidia basikeli za watu wenye ulemavu na changamoto mbalimbali kwa kwetu sisi walemavu.
Aha, kijana, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Claudian Majura Leopold.
Okay, umetoka Ukerewe muda mrefu sana. Hebu tuambie ulikuwa unahangaikaje na kama unavyoona ulivyokuwa unateseka kabla hujapata basikeli?
Mimi shuleni nilikuwa nahangaika sana kwenda. Kwa sasa hivi nawashukuru mmenisaidia.
Aha, unaenda kupata sasa kukabidhiwa nani basikeli yako mwenyewe ya kuona inakusaidia, unaweza kaenda shuleni, unaweza kaenda center. Hebu tuambie unawaambiaje ambao wamekusaidia hii basikeli?
Mimi nitawashukuru sana.
Okay, asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Manazil TV, tutarudi tena wakishapata basikeli, tutaongea naye mawili matatu. Karibu sana. Mpenzi mtazamaji wa Manazil TV, kazi sasa ndo imeanza, kumekucha, pamechangamka kama unavyoona.
Watu wanakabidhiwa baiskeli, yani za kwenda kuwasaidia kuweza kwenye safari zao. Kuna wengine walikuwa hawawezi kama unavyoona, wengine wanaenda kwenye baiskeli zao walikuwa hawawezi, lakini sasa wanaweza kwenda popote. Hii kazi ni ya Bilali Muslimu. Unapewa na reflector, hata kama ni usiku unaonekana unapokwenda, ili usiweze kupata ajali yoyote. Kwa kweli hawa watu wamekuwa wakifanya mambo makubwa sana. Lakini hebu ngoja tupige stori mbili tatu na ndugu yangu hapa. Kaka za saizi.
Salama tu hata bwana.
Mambo yanaenda.
Naendelea vizuri kabisa ndugu yangu.
Naona tayari umeshapata miguu mingine kuweza kukusaidia.
Yaani kabisa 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 ndugu yangu.
Hebu tuambie mkurugenzi wa Bilali Muslimu na dawati la kuweza kusaidia watu, hebu tuambie unamwambiaje kwanza?
Mimi ninachomwambia namshukuru kwa kunipa huu msaada, kwa sababu nimekaa kwa muda mrefu sana nyumbani, ukuta umekaa kuna hata kwenda kuangalia na wenzako, kwa muda utashindia nyumbani tu hapo hapo. Ingawa sasa hivi tu naweza nikatoka kutoka nyumbani nikaenda hata nikapiga story na watu nikarudi nyumbani. Kwa hiyo kikubwa mimi namshukuru sana, huu msaada tu aendelee kuutoa tu. Yaani namshukuru Mungu ndo ataendelea kumlipa.
Kwa popote pale unaondoka.
Popote pale mimi naondoka.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tayari watu wameshakabidhiwa baiskeli, wako tayari kuweza kuondoka na kuweza kufanya shughuli zao. Kaka vipi? Mama unaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Na unaonekana wewe shida imekupata ukubwani kuzaliwa nayo.
Kabisa kabisa.
Ulipata shida gani?
Nilipata shida ya kiuno na uti wa mgongo.
Ulipata ajali au shida ilitokeaje?
Yaani tulipokuwa shuleni tulipewa kama tulikuwa tunaruka kama kichurachura. Sasa shida ndipo ilianzia hapo, nikapata maumivu ya uti wa mgongo. Baadaye sasa nikashindwa sasa.
Ilikuwa mwaka gani unakumbuka?
Ilikuwa 2017.
2017 mpaka 25, kuna miaka mingi sana imeondoka.
Miaka 8 hapo na miezi.
Hebu niambie, umekaa kwa tatizo hili bila labda ulikuwa na kitu chochote cha kusaidia kunyanyuka, kufanyaje kama baiskeli, au ndo mara ya kwanza kabisa?
Hii ndo mara ya kwanza kupata ya kunyonga kwa mikono.
Ulipata taarifa gani? Hizi taarifa ulizipataje kwamba kuna tayari kuna watu wanaenda kugawa baiskeli?
Nilikuja, kuna kipindi nilikuja hapa. Kwa hiyo nilipewa taarifa na mhusika wa hapa hapa.
Akasema uje.
Akanitaarifu nije sasa.
Pole sana ndugu yangu.
Asante, asante.
Okay, asante. Alikuwa ni kijana ambaye yeye tatizo ambalo alilipata akiwa ni mzima tu, limetokea akiwa shule, lakini bahati mbaya akajikuta ameshapata tatizo. Lakini leo na yeye amepata baiskeli. Tunaenda kwa mama yetu hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba baba, jambo.
Unaendeleaje?
Salama.
Unaonekana kama umetoka Mara wewe.
Nimetoka Mara.
Maana uso wenyewe unaonekana umetabasamu ila ni wa amri.
Ni kweli.
Hebu tuambie jina lako, unaitwa nani?
Na Sato Simeo.
Okay, na ni kwa muda gani ulikuwa hauna usafiri wa kuweza kutoka hapa kwenda hapa?
Nafikiri mimi ni miaka mingi tu, nilizaliwa nikiwa bado mchanga, nikiwa shambani, wanasema kuna ugonjwa wa polio ambao ulikuja. Ugonjwa wa polio huo ndio ulisababisha nikawa kilema, nikiwa mlemavu. Sasa nimekaa miaka mingi ninahangaika na miguu inaniuma, nikitembea siwezi, miguu inaniuma, inaniuma kweli. Sasa akapatikana mtu mmoja, shangazi yangu anakaa huku Mwanza, ndio nikamwambia shangazi, ninaomba unitafutie huko baskeli. Akasema baskeli nitaipata kwa njia gani? Nikamwambia wewe si huko huko ni mwenyeji, kwa hiyo ninaomba wewe una niulizie ulizie, labda naweza nikapata baskeli. Sasa siku moja nimekaa ndio nasikia nipigia simu ananiambia, shangazi, nimepata, nimeenda sehemu nilikuwa naulizia ulizia, nikaenda sehemu moja hivi wakaniambia kwamba nitume, ulete, utume jina lako, utume kwanza nini, wakuweke kwenye mtandao.
Namba ya NIDA au
Wakuweke kwenye mtandao. Baadaye ndio nikafanya nini, nikatuma. Baadaye ndio akaja akaniambia kwamba tayari.
Kwa hiyo ilikaa hata miaka 7 hivi ulikuwa hujapata usafiri?
Nilikuwa sina kabisa, ndio mara yangu ya kwanza baba.
Maana najua hii kuinunua inagharimu kama 700,000.
Ndio nakwambia, ndio maana mimi nikatafuta sasa, nikaona ununuaji siwezi.
Hebu tuambie, unamwambiaje shirika ambalo limewasaidia?
Ninashukuru sana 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 kwa Mwenyezi Mungu. Mungu aendelee kuweka mahali pazuri, aendelee kutusaidia.
Na mkurugenzi msimamizi wa ambaye yuko Tanzania ambaye anaendelea kuwasaidia watu kama hivi, unamwambia nini?
Ninamshukuru Mungu aendelee kumweka hai ili aendelee kutusaidia tena hata siku nyingine. Mungu ambariki.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Manaazi TV, hao ni mashuhuda tu Na ni wengi wengi kabisa ambao wanaendelea kushuhudia kitu ambacho wamekipata leo kwa furaha kubwa sana. Tunaenda kabisa mzee wetu hapa, na yeye atatuambia amejisikiaje siku ya leo kuweza kupata usafiri tena kuweza kumsogeza hapa na hapa. Lakini napenda kukukumbusha mpenzi mtazamaji wa Manaazi TV, usisahau kusubscribe na kulike. Mzee, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Kwa majina yako unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Mnaku Zangu.
Mnaku Zangu ni Ukerewe itakuwa.
Mkerewe.
Wewe ni Mkerewe. Okay. Kutoka Ukerewe kuanzisha safari ya kuja Mwanza umetumia muda masaa mangapi?
Nimetoka nyumbani saa 8 za usiku na nimefika muda mwafaka hapa Mwanza saa 2.
Ni kwa muda gani ulikuwa haujapata usafiri ulionao kwa sasa na ulikuwa unapata mateso gani?
Nilikuwa napata changamoto kubwa sana kwa sababu nilikuwa siwezi kutoka sehemu kwenda sehemu kwa niaba ya kwenda kujitafutia riziki, lakini pia na familia ambayo inanitegemea na watoto wanaonitegemea, lakini asilimia kubwa nilikuwa nikimtegemea mwanamke. Lakini sasa kwa vile Mungu amenisaidia nimepata au usafiri, hata mimi ninaweza nikajiongeza kidogo, kawa ninakwenda sehemu kutafuta hata 200 na kuja tunaendelea kusukuma gurudumu la kulea watoto.
Hebu tuambie shirika ambalo limekusaidia leo, unawaambia nini?
Hili shirika ninashukuru sana, ninashukuru sana kwa sababu kwa vile limekuwa na jicho la pili la kuangalia sisi walemavu, ninashukuru mno na liendelee kuwa na moyo huo huo wa shirika, kwa sababu sisi walemavu tunakuwa na changamoto kubwa sana.
Okay, mpenzi mtazamaji, nimevaa reflector nikimaanisha tayari mambo yako vizuri sana kwa hawa ambao wamepokea leo baiskeli. Kama unavyoona ni wengi, sio kwamba ni wachache. Wako zaidi ya 16 na ni wengi sana. Umeona ni wengi sana, wako wengi sana sana. Lakini shukrani zao wanazipeleka kwa shirika hili ambalo limeweza kuwasaidia tena kuweza kuwaondolea usumbufu wa kutoka hapa kwenda hapa. Wanashangilia na wanasema msimamizi mkuu kwa Tanzania mkoa wa Mwanza wanamweka kwa Mungu, Mungu aendelee kumbariki. Lakini tunamalizia na huyu wa huko wa mwisho kabisa. Brother, mambo?
Poa.
Naona umejiachia miwani nini? Uko vizuri?
Niko vizuri.
Hebu tuambie jina lako, unaitwa nani na unatoka wapi?
Natokea Geita.
Mtoto wa Kisukuma huyu? Wewe ni Msukuma eh?
Eh.
Okay, majina yako unaitwa nani na unatokea wapi Geita, sehemu gani?
Naitwa Daudi Ruzalia, natokea Geita.
Kutoka hapa hadi Geita ni kama masaa 5 hivi, si ndio?
Eh.
Ukipitia feri, ingawa sasa hivi Mama Samia karahisisha.
Eh.
Tuambie furaha yako ulionayo siku ya leo.
Yaani furaha yangu ishafurahi kupata basikeli na mimi naanza kutembea.
Umekuwa na muda gani au miaka mingapi huku hujapata baiskeli?
Yaani miaka ni mingi, yaani tangu tunazaliwe nakosa basikeli ya kunani ya kutembea 93 mpaka na sasa hivi nashapata basikeli.
Mpenzi mtazamaji, toka mwaka 93 alikuwa hajawahi kupata baiskeli, lakini leo mpaka leo kapata baiskeli. Toka mwaka 93 ulikuwa hujawahi kupata baiskeli.
Eh.
Lakini leo 2025 umepata baiskeli.
Eh, leo napata basikeli.
Shirika hili unaliambiaje? Toka mwaka 93 mpaka leo 2025 ndio umepata baiskeli, unasemaje? Unawaambia nini?
Yaani hapo nawaambia wananio nafurahi mno, waendelee moyo huo wa kunani wa kusaidia watu.
Okay. Ni furaha kubwa sana kwa hawa ambao wa leo wamepata tena kuweza kupata usafiri wa kuweza kuwasogeza moja kwa moja. Asante sana. Jina langu naitwa Daudi Balampama. Usisahau kusubscribe na kulike. Karibu sana.